Ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, mchezo wa duru ya kwanza, mchezo wa CAF Confederation Cup ulioweza kuchezwa katika nchi ya Tanzania katika ardhi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba akimkaribisha Orlando Pirates kutoka kule nchini South Africa. Bado ikiwa ni siku moja imesalia, na leo ndo ile siku ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, hususan wachezaji wenyewe wa Simba na wachezaji wa Orlando Pirates. Sasa ukumbuke kwamba Simba wameshafika kule South Africa kwenda kuwakabili Orlando Pirates kukamilisha duru ya pili katika mchezo wa CAF Confederation Cup. Mchezo wa kwanza Simba aliweza kupata matokeo ya goli moja mkwaju wa penalty wa Shomari Kapombe, aliweza kuiandikia goli moja mpaka dakika 90 za mchezo kumalizika, Simba akiwa mbele kwa kuongoza goli moja na kusonga mbele katika duru hii ya pili. Simba ataweza kuinyang'anyia karata hii ya kwenda katika hatua ya nusu fainali katika michezo ya CAF Confederation Cup, ama Orlando Pirates wataichanga karata yao kwa kuibamiza Simba katika ardhi ya South Africa? Hilo bado sisi tukiendelea kulisubiri kwa hamu zaidi na kutungoje kwamba Orlando Pirates wao kama watapata bahati ya kusonga mbele ama Simba wao watapata bahati ya kusonga mbele. Jana usiku uongozi wa Simba na wachezaji kiujumla waliweza kufanya mawasiliano na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwa kuzungumza nao kwa njia ya mtandao. Kile ambacho alichokisema Mo Dewji kuelekea katika mchezo huu wa CAF Confederation Cup, mchezo utakaopigwa maeneo ya uwanja wa South Africa. Mo amesema kwamba mchezo wenu nawatakia kila laheri kuelekea katika mchezo huo, na uongozi wote wa Simba bado unawaombea dua huko mlipo South Africa. Tunahitaji muipeperushe bendera ya Tanzania kwa uzuri zaidi, na mimi kama rais wa heshima wa klabu ya Simba nawatakia kila laheri. Kama unavyoona hapo picha ya Mohamed Hussein Tshabalala akiinuka na kusema kwamba kuulizwa maswali ya mawili matatu, na ukumbuke kwamba Mohamed Hussein Tshabalala yeye ndiye kapteni msaidizi wa kikosi cha Simba. Amesema kwamba sisi tupo vizuri na tunaelekea katika mchezo huo na tunatarajia kufanya vizuri na kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa uwezo wetu na kwa hali na mali. Bila kadhalika, kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin amesema kwamba wao wapo tayari, wamejiandaa kwa uzuri zaidi na wapo tayari kwa mapambano kwenda kuwakabili Orlando Pirates katika mchezo huo wa duru ya pili katika mchezo wa CAF Confederation Cup. Bila kadhalika, kocha msaidizi Suleiman Matola amesema kwamba wao wamejipanga vizuri kwenye benchi la ufundi, bila kadhalika wachezaji wenyewe wapo wote wako kwa uzuri zaidi. Captain wa kikosi hiko Tshabalala amemaliza kwa kusema kwamba tunahitaji dua zote za Watanzania wote waweze kutuombea na sisi kwenda kufanya mchezo huu uwe vizuri zaidi. Kusahau popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini vile vile usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz, utakuwa umetisha zaidi. Bila kusahau subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Ink Media na hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media. Simba kila la heri huko South Africa kwenye mchezo wenu wa pili katika michuano ya CAF Confederation Cup. Mimi ni Mpekuzi.com.